Hapa panaitwa Runzewe, mkoa wa Geita, wilaya ya Bukombe. Moja katika kitu ambacho nimeona nikasema nipige story na Ibrahim ni vile ambavyo anaendesha baiskeli, yani uwezo wake wa kuendesha baiskeli na anatumia mguu mmoja. Majina yako unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Ibrahim Mgedia Kalolo.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi una umri gani?
Umri nao na miaka 25 saizi.
25, 25. Wewe ni mwenyeji wa hapa Runzewe?
Mimi ni mwenyeji hapa Runzewe kwa sababu ya makazi yangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, na hapa Runzewe unajishughulisha na kazi gani?
Yeah, hapa Runzewe najishughulisha na ufungaji wa tinted kwenye magari.
Biashara inaendaje?
Biashara kwa kweli inaenda safi kabisa.
Okay.
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu inaenda sawa kabisa.
Na kwa siku unaweza ukabandika hata magari mangapi?
Ya, kwa sababu ya uchumi wa hapa Runzewe, naenda nao taratibu. Kwa siku sana ikizidi magari labda matano.
Matano.
Na hapo hizo siku sio za kivile sana. Ya.
Na ni magari ya aina gani ambayo unafunika tinted?
Haya malori haya yanaenda Rwanda, Burundi, da, Costa, Hiace kuzipiga stika, yani Hiace yote nzima kwa
Okay. Bana. Kwa haraka haraka, kwa mfano labda kwa mwezi unaweza kuingiza kiasi gani kupitia kazi yako ya tinted?
Ya, kwa sababu kwa mwezi nadhani kaingiza nadhani kwenye 200,000 naweza ikagota.
Wale wote wanaosafiri wanaopitia hii barabara ya kutoka Leisei Kahama ama Geita, wanapita wanaenda zao Burundi ama Kigoma, mkifika hapa Runzewe muulizeni jamaa mmoja maarufu anaitwa Ibrahim, sio?
Ndio.
Wewe ulizaliwa na ulemavu wa miguu au ilikuwaje?
Hapana, mimi nimezaliwa nikiwa mzima kabisa. Sema changamoto za maisha hapa na pale.
Okay. Kilitokea kitu gani? Kidogo tu kwa ufupi at least.
Kilichotokea nilipata tu na ajali tu.
Okay.
Ajali.
Oh.
Ajali lakini nikasalimika kidogo japo mguu ndo hivi.
Ulikatika.
Ulikatika kabisa.
Pole sana. Unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani wakati unapata ajali na ulikuwa na umri gani?
Wakati napata ajali nilikuwa na umri wa miaka 8 hivi.
Miaka 8.
8.
Okay, ni ajali ya nini?
Ile ilikuwa ni ajali ya pikipiki ile.
Ajali ya pikipiki. Ilikugonga ama ulidondoka nayo?
Yaani pale mimi nilikuwa nimebebwa nikawa katikati, lakini dereva na wenzangu wao waliumia zaidi, lakini mimi ndo nilisalimika angalau kidogo, nilivunjika mguu.
I say. Pole sana. Kwa hiyo ni pikipiki kwamba ilikupitia miguu au ulivodondoka ikaweje?
Ilivyodondoka ikanilalia, ilivyonilalia ikatuburuta, ilivyotuburuta sasa kuna sehemu kulikuwa na kisiki hivi ndio tukaenda kujigonga pale, sasa mguu ndo nikawa nimewaacha hapo.
I say.
Japo libakia kidogo na ninginia.
Unaning'inia. I say pole sana. Kwa hiyo baada ya pale sasa ukapelekwa hospitali. Nini kilifuata? Madaktari walikuambiaje?
Walinitibu lakini mwisho wake walisema kwamba huu mguu hauwezi kufanyiwa marekebisho, ndio wakaamua kunikata.
Okay. Oho. Sawa. Unakumbuka ajali ilitokea wapi? Hapa hapa Runzewe ama ilitokea sehemu gani?
Ilikuwa hapa Runzewe.
Runzewe. Na ilitokea maeneo gani kama unakumbuka?
Ilikuwa ni maeneo ya Nampalahala pale.
Mpalahali.
Ya tumemaliza Busonzo pale tunafika katikati na Nampalahala.
Uwezo wako wa kuendesha baiskeli kwa kutumia mguu mmoja, yaani ilikuwaje mpaka ukajikuta unaendesha baiskeli kwa kutumia mguu mmoja?
Nilijipa mafunzo kwa kweli, ilikuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana kukifanikisha. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa tunadandia hivyo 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 hivyo, mwisho wa siku nikajikuta nazoea, na ndio maana mpaka dakika hii na basikeli yangu hii hapa naendesha kama jinsi ambavyo mnavyoona nyie.
Okay.
Na nishazoea.
Okay.
Nishazoea.
Na haupati maumivu yoyote?
Maumivu labda kama kwa umbali fulani.
Okay.
Na penyewe sitaweza kuyapata maumivu sana kwa sababu nitachoka tu.
Okay.
Nitachoka tu.
Sawa, na unaweza kuendesha baiskeli kwa umbali gani yani?
Ya, naweza nikatoka hapa mpaka Nampalahala.
Ambapo ni zaidi ya kilomita kama 20 hivi.
Zaidi.
Zaidi ya kilomita 20.
Zaidi kidogo sana si.
Okay. Sasa baiskeli inawezaje kumove? Kwa sababu ukimwambia mtu kwa haraka haraka au kwa kawaida tunavyofahamu baiskeli mtu uendeshaji wake ni yule lazima ukanyage pedo miguu yote miwili. Wewe unafanyaje?
Ya, kwa kweli mimi kusema kweli pedo sikanyagi pedo, isipokuwa tu mimi naipush.
Okay.
Napokuwa naipush na naipiga ile double push ya kuifanya ili isije kaendelea kusimama, yani iendelee kusonga mbele.
Okay. Na inakuwa ni speed kabisa.
Ni speed kama nikiamua ni speed.
Okay.
Kwenye milima wengi huwaga nawapita. Kwenye milima unakuta nawapita mpaka wanashangaa. Sasa wanasema huyu anaendesha anasukuma kwa mguu, lakini vitu kama hivyo unajua kama kitu umekizoea.
Kwa hiyo na namna hivi ambavyo naiona baiskeli ni wewe mwenyewe umedesign au kwamba uiwekee kiti kirefu kidogo kwa sababu huwezi kukaa hapa hapa unaweka nini ama inakuwaje?
Yeah. Hapa hivi kwa sababu hii ni kama vile kiegesho changu.
Okay.
Napokuwa naendesha baiskeli kitu napokuwa naiweka hapa mbele, nadhani ndio kinakuwa kiegesho changu na ndio maana nikaamua kuipandisha kwa sababu sikai hapa, nakaa hapa hivi.
Cha mkono. Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unakaa hapo kwenye, I mean unakaa kiti cha nyuma sio cha mbele.
Kiti cha nyuma sio cha mbele.
Okay. Lakini kubeba mtu huwezi kumbeba.
Lazima labda nibebe na penyewe kama nimeamua.
Una muda gani tangu uanze kuitumia hii baiskeli?
Hii baiskeli size ina miaka 7 hivi.
Sawa, na kwa nini labda hukuwaza kwamba kwa nini siombe? Yaani kwa nini usikae barabarani kuomba msaada ukaamua kujiajiri kwa kupiga tinted?
Sikuweza kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa nikiona ile aibu. Halafu na kile kitu fulani unakuta mtu pesa ametafuta kwa jasho lake, lakini kwa mtu mwenye kufikiria na kuangalia inapaswa kujishughulisha, na ndio maana mimi sikutaka kukaa hivi hivi, na ndio maana nikaamua kujitengenezea ile mazingira ya kufanya kazi.
Okay.